Saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema kabisa, ama siku yako imekuwa vyema kabisa. Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena tunapoungana kwenye jukwaa la KTN leo hii tukitaka kuzungumzia swala la nyumba ama makazi ya bei nafuu. Ni moja ya ajenda ambazo serikali hii ya UDA ama ya Kenya Kwanza imelivalia njuga kuhakikisha kwamba linaweza kuwafikia wengi, lakini ikichukua mkondo tofauti kutoka katika ule mkondo ambao ulikuwa umechukuliwa na serikali ya Jubilee, ikijenga makazi ya bei nafuu, lakini makazi haya ya bei nafuu yakilenga jamii ambazo zinaishi katika mitaa ya mabanda. Na ukiangalia katika baadhi ya zile fedha ambazo zitatumika pale, unaona kwamba ni za bei ya chini kabisa. Lakini mradi huu si mara ya kwanza kutekelezwa. Mradi kama huu uliwahi kutekelezwa katika awamu ya tatu ambayo ni awamu ya kiongozi aliyekuwa hayati Mwai Kibaki, wakati wake akijenga makazi kama haya katika eneo la Kibera ambayo yaliitwa High Rise. Watu wengi walienda kule, lakini baadaye fununu porojo zikatokea ni kwamba wengi walirudi katika mitaa ya mabanda. Na pia tumeona baadhi ya taarifa katika magazeti, wengine ambao walikuwa katika mitaa ile wakisema kwamba mradi ule haukuwafikia walengwa kwa sababu walengwa hawakuhusishwa. Je, Rais William Ruto anapochukua hatua hii ya kujenga makazi ambayo ni ya bei nafuu, itakuwa tofauti yake iko vipi? Na wale ambao tayari wamekuwa katika sekta hii ya ujenzi, wao wamekuwa wakifanya vipi tofauti, na ni wapi ambapo wanahisi Rais William Ruto atahitaji kuboresha ili kufanikisha yale malengo yake ama ile nia yake ambayo yupo naye? Zungumza nasi pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hili ili uweze kutupatia maoni yako. Lakini studioni siko peke yangu, ninao wataalamu watatu ambao wataweza kuyachanganua masuala haya ili tuweze kuyafahamu kwa kina, rais anayelenga hasa kufanya nini. Mimi naitwa Suleiman Yeri, vile vile kwenye mitandao ya kijamii kama vile Twitter @SuleimanYeri, zungumza nami tuweze kusikia maoni yako kuhusiana na swala hili. Nikianza na kule mwisho, Kipkoech Mutai, labda unaweza jitambulisha, Kipkoech Mutai ni nani na yuko katika sekta gani?
Suleiman, asante kwa fursa. Mimi naitwa Kipkoech Mutai, mimi ndio mwanzilishi wa Prince Capital Properties na pia mimi ni ndio afisa mkuu. Sisi tunapeana ushauri, tunafanya management na pia tuna offer revolutionary services kwa hii industry ya real estate. So, asante.
Asante, asante sana. Na katikati hapa tunaye pia George Mburu. George Mburu, pia jitambulishe kwa Wakenya waweze kukufahamu.
Asante, nafurahia kuwa hapa. Kwa majina ni George Mburu na mimi ni msimamizi mkuu wa kampuni ya Mizizi Africa Homes Limited, ambapo tunafanya kazi ya kujengea watu nyumba ambazo ni affordable na masuala kama yale. Pia tunazungumzia watu kama consultancy, kuwaelezea jinsi wanaweza pata nyumba kwa bei nafuu na umuhimu wake, na pia tunaongelea masuala ya watu kuanza mapema ya, na basically hiyo ndio kitu serikali saizi inaongelea zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana kuwa ni kitu tulikuwa tunaongelea na sasa tunaongelea pamoja na serikali.
Safi, tutajua kivipi mnaongelea na serikali na serikali inaungana na nyinyi kivipi. Bwana Daktari Phil Kioko, labda pia kujitambulisha kwa Wakenya wakufahamu ili tuanze mjadala huu.
Asante, asante sana Bwana Suleiman. Kwa majina mimi ni Daktari Philip Kioko, mwanzilishi wa kampuni ambayo inaitwa Prolific Properties, na pia nimekaa katika kikao cha Vimika Limited, na tumekaa katika biashara ya mashamba zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo ni fursa mzuri umetupatia ya kuja hapa ili tuweze kujadiliana pamoja.
Na nikianza kwako, kabla sijaenda kwa Mutai ambaye jana alikuwepo katika kile kikao cha uzinduzi katika eneo la Kibera kule Soweto. Huu mradi ambao umelengwa na serikali, labda kwako wewe unauangalia kivipi haswa? Tumeuona umefanywa katika Mukuru kwa Njenga, sasa hivi wameenda pale Kibera. Tofauti ya mradi huu ambao unasukumwa na William Ruto na ule ulikuwa ukisukumwa na Uhuru Kenyatta ni ipi haswa?
Ipo tofauti lakini sio sana, kwa sababu rais anaendeleza tu kile ambacho walianzisha wakiwa na rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta, na tofauti sio kubwa, ila mipangilio ndio tofauti, na wakiweka mipangilio mzuri katika mambo haya ambayo wanakwenda wameahidi wa Kenya ya kwenda kuwapatia affordable housing, itakuwa jambo zuri sana, haswa wakizingatia Mambo ya vile Wakenya wanaweza kumiliki nyumba hizi bila kutatizika. Waweke mikakati, kodi ikuwe kidogo, tax ikuwe kidogo, ili Mkenya wa kawaida pia aweze kumiliki nyumba katika mji huu wa Nairobi.
Naam. Labda Kipkoech, wewe ulikuwepo pale jana kwenye uzinduzi huu. Ningependa kufahamu tofauti ya kile kinachofanyika katika mitaa hii ya mabanda na kile kilichofanyika katika maeneo ya Pangani. Tumeona Park Road, kuna baadhi ya sehemu ambazo zimefanyika ujenzi huu wa bei nafuu katika uongozi uliopita. Tofauti zake ni zipi hizi mbili?
Naam, mambo ya makao ya bei nafuu imegawanywa mara mbili.
Naam.
Ya kwanza kuna affordable homes ambayo inapea fursa wa Kenya kununua makao kwa bei nafuu, na ya pili kuna ile inaitwa social projects ambayo ni ya kuinua wale wanaishi kwa slums. So hiyo wanapewa nafasi ya kununua on rent to own arrangement which inaweza fanyika kwa up to miaka 20. After hiyo nyumba inakuwa yako.
Mburu, sijui unazungumziaje swala hilo la rent to own, kwamba ulipie ndio uweze kuishi.
Yeah. Yeah.
Wengi ni kama sasa unakodisha ama tofauti yake iko wapi? Ni kununua?
Yeah. Asante kwa hilo swali nzuri. Rent to own na hii mswada ambayo serikali ya President William Samoei Ruto imeanzisha ni mtu analipa ile kodi alikuwa akilipa, lakini baada ya muda fulani, tuseme miaka kama 20, unakuwa ile nyumba sasa ni yako. Kumaanisha utakuwa na cheti miliki. Ile nyumba unaweza tumia ile cheti miliki uchukue kama ni loan. Utakuwa na nafasi ya hiyo nyumba, unaweza hata uzia mtu mwingine ikiwa umeshamaliza, na unaweza tumia hiyo pesa tuseme basically ni kama watu wanapewa mortgage kwa njia nyingine watu wanapewa mortgage, lakini hii mortgage ni mortgage ambayo imepewa muda mrefu, miaka 20 ukiangalia ni muda mrefu, na hii mortgage ambayo imepeanwa interest yake iko chini, kumaanisha kama wewe ni mkaazi na unalipanga nyumba yako 2500 kama ile mfano ambayo rais alipatiana, unalipanga 2500, baada ya miaka 20 ile nyumba itakuwa ni yako kabisa. Hiyo nyumba unaweza sema utaachia watoto, pengine kama unataka kuhamia nyumba kubwa, ile nyumba unaweza sema utaiuza, utakuwa na cheti miliki, kumaanisha utakuwa na title. Kwa hivyo ni tofauti na vile huwa unaishi ukilipa rent miaka yako. Unapata watu wengine wakipata kazi, watu wengi wakipata kazi baada ya kuenda retirement, baada ya kufika ile miaka ya kuenda nyumbani, unapata wengine kwa sababu sasa haufanyi kazi, unapata inabidi urudi nyumbani kwa sababu kulipa kodi inakuwa ni ngumu, na ile nyumba umekuwa ukilipa, hata kama umelipa miaka 20, ukilemewa kulipa inakuwa si yako. Kwa hivyo unapata watu wengi wakienda retirement inawabidi warudi nyumbani ushago, na unapata wakienda pale maisha yanakuwa magumu kwa sababu walikuwa wamezoea maisha tofauti na yale yako huko nyumbani. Walikuwa wamezoea stima, walikuwa wamezoea kutembea na magari. Sasa wakienda nyumbani unapata kule hakuna vitu kama zile, hakuna stima, miundo msingi bado nyumbani iko chini. Kwa hivyo unapata yule mtu alitoka hapa akaenda nyumbani, ile kitu pale inamgojea, saa ingine ni mauti, kwa sababu maisha pale yamekuwa ni tofauti kabisa.
Na mradi huu uliwahi kufanyika katika eneo lile la Kibera, unavyo sote tunafahamu miaka 2012 hapo wakazi wakaenda, lakini kwa wengi wanahisi ule mradi haukufaulu.
Ulifaulu kwa kiasi fulani na kwa kiasi fulani haukufaulu kwa sababu kulikuwa na ujanja fulani. Unakuta mtu sio mkaazi wa ule mtaa, kisha anapata cheti cha kumiliki ile nyumba na sio mkaazi wa hapo. Kwa hivyo kitu ambacho serikali inafaa kufanya ni kuweka mikakati mwafaka ili wale ambao ni wakaazi wa mtaa huo ambao wanastahili kuwa ndio ambao wanafaa kuwa na vyeti miliki kwa hiyo nyumba, wanafaa kuwa wanazingatiwa na wanapewa kipaumbele. Jambo lingine, kwa sababu gani Haikufaulu sana ni kwa sababu pia hawakuzingatia pia watu ambao wanakaa wako kwa mshahara kidogo, kwa sababu hao ndio walikuwa wapewe kipaumbele.
Haikufaulu. Naam.
Ukapata watu wanatoka nje ambao wanafanya kwa maofisi kubwa, wanakuwa na mishahara mikubwa mikubwa, hao ndio walikwenda kununua nyumba hizo. Na serikali pia haikuweka mikakati mwafaka. Kwa mfano kodi, unakuta unaambiwa ulipie ile nyumba ile uingie ulipie ile nyumba 100,000 ama 1,000,000, unakuta hauna hizo pesa. Basi unaona wale ambao wanafaa kumiliki wanauza hivyo vyeti kwa watu ambao wana fedha. Kwa hivyo serikali ikiweka mikakati mizuri ili mtu aweze kumiliki nyumba itafaulu.
Naam, Kipkoech, walipewa zile nyumba 2012, wengine wakarudi kule kule walikotoka. Kipi unahisi kilikoseka pale, na tunapoelekea katika serikali hii ya Kenya Kwanza, unahisi kwamba ushauri wako wewe kama mshauri wa masuala ya makazi, unaishauri serikali iweze kuboresha ili tusirudi katika makosa yaliyokoseka wakati ule?
Ukiangalia vile Kibaki na serikali yake ilifanya, mikakati ilikuwa mzuri. Shida ilitokea pale wenye mashamba wanaona ni kama wanaenda kupokonywa ile mashamba yao, na pia kuelimisha wale wenyeji wa hizo mitaa kuwa hizi projects ya serikali ni wao wana benefit. Pia on mambo ya funding, haikuwa imewekwa ile mipangilio mzuri kusema kuwa banks wanaingilia mahali hapa, nani atashikilia upande huu. So kwa sasa hii serikali ya William Ruto imeweka mikakati yote kuwa kuna partners in all sectors including the county government, na wamefanya sensitization ile inatosha. So mi niliona ama kwa upande wangu naona wakati huu hiyo nyumba ama target ya nyumba 200,000 inawezekana.
Target ya nyumba 200,000 itawezekanaje? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa nikiwaangalia katika mitandao ya kijamii wakisema hii ni kama kupiga risasi nyota, kwa sababu hatuna uwezo, hatuna pesa ama fedha za kutosha kuweza kujenga makazi 200,000 katika mwaka mmoja. Mburu, sijui wewe unaangaliaje, ikiwa wewe ni mmoja katika sekta ambayo wewe uko ndani, inawezekana?
Yeah. Asante, na inawezekana kwa sababu inasemekana palipo na nia pako na njia.
Pako na njia.
Yeah. Na kuna swali moja umeuliza ni nini kilienda mrama hapo mbeleni.
Kweli, naam.
Unapata kwamba wale wakazi wanaishi katika vitongoji duni pamoja na yale wenzangu
Yataja.
wametaja, unapata wale watu pengine hawana kazi. Kwa hivyo unapata mtu amepatiwa nyumba ya one bedroom, na hii nyumba ya one bedroom ukiangalia the value ya hiyo nyumba ama ile rent mtu anaweza pata, atapata hata 10,000 hata 15,000. Na unapata pengine yeye anaambiwa achangie pengine 2,500. Na unapata yeye akipiga hesabu ataona akikodisha hii nyumba atapata pesa ya ziada. Na unapata hii pesa ya ziada kwa sababu hana kazi, afadhali achukue hiyo pesa ya ziada aende atafute nyumba nyingine ambayo itakuwa ni 2,500 kitongoji duni kingine, ikuwe sasa hii ya juu anaitumia ni kama kujikimu. Kwa hivyo ile jambo tunaweza pia patia serikali mwito, hawa watu wakipatiwa, wacha kukue pia na restrictions, kwa sababu uko na miaka 20 ya kulipa, usije pia ile nyumba ukapatiana sasa tena utuletee shida nyingine ya kuleta kitongoji duni ingine, kwa sababu unapata sasa slum, tunamaliza hii slum, inakuja slum ingine. Na kwa kweli inawezekana, bora ni tukue na majina vizuri. Kama umenakiliwa wewe umepata hii nyumba, ukipatikana pengine unaishi nyumba ingine, kwa sababu ideally hiyo miaka 20 unafaa kulipa ni kama mortgage umepewa.
20.
Ukipatikana umeenda katika kitongoji duni, kunakuwa pale na sheria.
Lakini Kenya imekuwa na, mimi nitawaita wataalam, maskota wataalam, na kuna wale ambao ni wataalam wa kuishi katika mitaa ya mabanda. Hata ukawapeleka katika mitaa ya kifahari watarudi katika mitaa ya mabanda, kwa sababu wanakuambia wanapata kile wanachotaka kule, stima ya bei nafuu, maji ya bei nafuu, kuliko huku wataletewa bili ya Nairobi Water.
Ni kweli watu kama hao wapo, lakini tunaweza kuzuia jambo hilo la kukuwa na wanaitwa ama squatter. Tunaweza kuzuia jambo hilo Kwa kujumuisha wale unaita the private sector. Kwa sababu kujumuisha the private sector, kwa sababu serikali inaangalia vile itawapatia nyumba, lakini pia vile serikali itatengeneza faida, kwa sababu inataka ulipe ile deni ili waweze kuchukua hiyo pesa waweke kwa project nyingine. Lakini sasa ukiweka private sector pale itasaidia sana, kwa sababu utakuta hawa watu wataangaliwa na macho ya kibiashara. Wataangaliwa na macho ya kibiashara, na kuna mikakati ambayo private sector ambayo inaweka, na unakuta sio virahisi uweze kukua squatter wakati umeweka waigizaji private, watu ambao wamekuja na wanataka kutengeneza pesa. Wataweka mikakati sambamba na watazuia watu kama hao na wakora kama hao wakuja kuingia na waharibu hiyo project.
Mburu, kabla niende kuna swala la serikali kuweka mikakati inayofaa kulinda kujitokeza kwa watu ambao sio.
Yeah.
Kwako wewe ambao umekuwa katika hii sekta, vipi serikali inaweza kuhakikisha kwamba inaweka mikakati mahasusi kuzuia kuingia kwa watu ghushi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Naam.
Yeah. Asante. Jambo la kwanza, serikali inafaa kuwa na database ya wale watu, na serikali iko na nguvu na iko na uwezo ya kuwa na database ya Wakenya wote, kama vile tuko na huduma namba. Na hii namba kwa sababu serikali inajaribu kusaidia wale watu hasa wako katika vitongoji duni na wale watu hasa ambao ni first time homeowners. Na ndio hata rais anasema wale wa first time homeowners wanaweza tolewa hata zile malipo za stamp duty ndio waweze kupata kwa urahisi, kwa sababu tunajaribu kusaidia mwananchi ambaye ako chini kabisa na yule ambaye ni mara yake ya kwanza, kwa sababu wakati unaondolea mtu ile stress ya kulipa kodi, huyo mtu unampatia nguvu ya kufanya kazi yake bila wasiwasi, unampatia nguvu ya kukosa kuwa na ile pressure na stress ya rent, kwa sababu tunajua wakati hujalipa kodi na huna pesa inakuwa ni shida, ni stress. Kwa hivyo vile tunaweza encourage serikali, wacha ikuwe na database, na ikiwa umepatikana umepata hiyo umesaidika, usije tena ukasaidika kwa mara ya pili na mara ya kwanza ulisaidika, kwa sababu tutakuwa sasa tuna discourage ama tunafanya wale watu wako hawajapata wasipate.
Ulisaidika.
Kwa hivyo issue ya corruption ambayo ni kitu inakuanga imeandama nchi yetu, tunafaa hata tukianza hii mradi tujue kuna watu watajaribu kufaidika kuzidi wengine. Kwa hivyo tukue na ile database vizuri, hata kama ni huduma namba itatumika, wewe unajulikana tayari wewe umepata. Kwa hivyo ukipata mara ya pili sasa hukuji ikiwa ni kusaidiwa, inakuja sasa ni kama biashara. Yeah.
Naam, nimeona ukiunga mkono kauli yake. Sijui una lipi kuongezea katika swala hilo.
Kwa kuongezea tu, serikali inafaa kufanya ile mapping na kuweka systems muhimu. Tukiongea hivi, Ministry of Lands wamefanya digitization, kumaanisha itakuwa rahisi na hata ukienda kufanya search ile property unaweza ipata kwa rahisi. So kuongezea kwa mambo ya ama manyumba ya bei nafuu, the same ama ile technology imetumika pale inaweza tumika pia kusaidia hawa watu wa wacha niwaite hustlers kuinuka.
Mahasla, naam.
Yes.
Naam, nataka kufahamu kitu, labda hicho ndo sijaelewa, ndio tumueleze Mkenya. Manake serikali imekuwa ikisema utalipa 2800. Ni hiyo tu, ama kabla ya kupewa nyumba utalazimika kupeana kiango fulani cha fedha?
Mpaka kuwe na ile unaita down payment, ile malipo ya kwanza ambayo ndio inaonyeshana ya kwamba ni kama 10% ya fedha ambazo serikali ambayo imeitisha. Kwa hivyo mpaka uweze kuweka ile down payment kwanza ndio uweze kuingia katika mkataba wa kuweza kumiliki ile nyumba.
Swali jibu zuri. Je, tutaweza Mutai, ikiwa lazima tuliona wengine waliambiwa waweke hiyo 100,000, weka hiyo 100,000. Wale wanaolengwa kule katika mitaa ya mabanda wataweza kweli, ama ndio tutabaki tu kurudi nyumba tumejengewa sisi watu wa ngazi ya katikati kina Suleiman Yeri?
So, kwa hii ya slum upgrade, 'cause kuna mara mbili ukiangalia, kuna affordable housing na kuna slum upgrade.
Naam. Naam.
Kwa mambo ya slum upgrade, serikali imeweka ile mipangilio mzuri. Namba moja, wameondolewa stamp duty. So kumaanisha
Hii stamp duty ndio nini? Manake
Ni kama kodi. Ni kama kodi.
stamp duty ni ile ni tax ya serikali before hiyo property ikuwe itransferiwe kutoka kwa developer to sasa ule mwenye mmiliki ule. Yeah.
Mburu, sijui unapaangaliaje? Unadhani kuondolewa kwa hiyo kodi ama huo ushuru kutawawezesha wengi kuingia? Maanake wengi huwa ni uoga wa kwamba mi naweza ingia pale alafu kibadilike.
Yeah. Yeah.
Je, kama tumewekewa 2800 ni miaka 20 nitalipa hiyo 2800 kwa hiyo nyumba yangu ya chumba kimoja, ama ni ile 2400, 4000 kwa nyumba yangu ya vyumba viwili, ama baadaye kila mambo yanavyobadilika, serikali inavyobadilika, kwamba huenda ile pesa ikaongezeka?
Yeah. Asante. Hii jambo ni jambo ambalo linahitaji watu, kitu ya kwanza wakuwe watu disciplined, na hiyo ndio mahali tunaenda, kwa sababu wakati unapewa independence, unapewa uhuru, lazima ukuwe responsible. Na hatuwezi kubali watu wanapatiwa nyumba unalipa hii, alafu kuna wengine wanajaribu kukwepa kwepa. Na ukiangalia serikali hii ya President William Ruto, anajaribu sana hata kuondolea watu zile vizingiti zimekuwa zikifanya maisha yakuwe magumu. Kwa mfano kuna ile mambo ya CRB ambapo kama uko CRB hupati loan. Sasa tunaenda ile system ambayo inaitwa credit score rating, ambapo ukionekana wewe ni mtu ambaye huna nidhamu, unapigwa interest iko juu. Kama unapewa loan unapigwa interest iko juu. Lakini kama wewe ni mtu wa nidhamu, nidhamu lazima hapa ingilie. Umepewa nyumba unafaa ulipe 2500. Hiyo ni pesa ambayo umekuwa ukilipa rent. Inafaa hii 2500 ulipe. Kama hutafanya hivyo, kuna pia penalty yake, kwa sababu umekuwa ukilipa rent vizuri. So ikikuja mahali hulipi ni kwa nini? Na pia kama unataka kukwepa kuenda mahali pengine, uache hii ulipishe juu, ni kwa nini? So lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kuna ile discipline, kwa sababu pia nidhamu.
Nidhamu, eh?
Nidhamu.
Asante sana. Swala la nidhamu ndio litakuwa kigezo kikuu hususan katika kufanikiwa katika mpango huu wa makazi ya bei nafuu ambao unalengwa na serikali hii ya Kenya Kwanza. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia wao wenyewe katika sekta zao. Je, wanahisi ndio wakati wao wa kwenda nyumbani ama ndio wakati wao wa kuvuna?